Habari tena, tunaendelea na mwendelezo wa somo letu na sasa tunaangalia aina za na koo za kuku wa asili. Kumbuka nani yetu imetolewa au na Eknotz Group kutokea Morogoro, ambao ni wasambazaji wa kinga za asili za kuku na vifaranga vya kuku wa asili pamoja na vyakula vya asili kama vile Azolla, hydroponic na Black Soldier Fly. Tuende haraka haraka kwenye somo letu tukiwa naanza na kuku wa asili ambao sana sana ndio tuko nao. Kuku wa asili vigezo vyake ni kama vinavyoonekana hapo, kutoka kwenye ukoo mmoja, yani hatuchanganyi rangi. Kuku wa asili ni kuku ambaye kiasili katokana na kuku wa rangi moja. Kama ni weupe ni weupe, babake ni mweupe, mamake ni mweupe. Kama ni weusi, babake ni mweusi, mamake ni mweusi. Cha pili, hutumia kinga au dawa au virutubisho vya asili kwenye ukuaji wake. Ina maana hamna kitu chochote kinachoitwa cha kisasa kwenye ule mwili wa yule kuku, ndio tunayemuita pia kuku wa asili. Kigezo namba 2. Kigezo namba 3 kinachomtengeneza kuku wa asili ni kutumia chakula cha asili, ambao hivi vyote vitatu ukijaribu kuviweka katika mfumo mmoja, tunasema ni kuku ambaye amekizi vigezo vya asili. Na kwenye somo letu tutaanza kwa kuangalia hizo aina za kuku wa asili ambazo tuko nazo hapo kama zinavyojionyesha kwenye screen. Tutaenda na moja moja. Kabla ya kwenda kwenye kuku wa asili, labda tutofautishe kati ya kuku wa asili na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ni kuku wa asili anayekuzwa kienyeji bila kufuata kanuni za kiasili, kuanzia dawa, chakula na koo. Kama unavyoona hapa, huyu ni kuku wa brown kachanganyika na kuku mweusi kwenye banda moja. Hapo ndo kunakotengeneza kuku wa kienyeji. Kwa wafuate utaratibu wa chakula, kuku asili anatakiwa kula chakula vizuri kabisa ili aweze kuwa na ukuaji mzuri, na tumeweka utaratibu kwenye kitabu wa namna ya kuchanganya chakula cha vifaranga wa kuku asili, namna ya kuchanganya chakula cha mpaka anapokuja kukua. Lakini pia kinga na dawa zinatakiwa ziwe za asili. Kuku wa kienyeji anayekula dawa za kisasa inamgeuza na kuwa wa kisasa. Kwa tofauti wao mkubwa huko hapo na kwenye koo wanachanganyika rangi tofauti tofauti kwenye banda moja. Twende kwenye kuangalia kwa vitendo. Okay, video inayoonyesha hapa mbele yenu, ukiangalia vizuri, upande wa kwanza unaonyesha kuku wa asili. Kama unavyoangalia hawa kuku vizuri, ni kuku ambao wote wana rangi ya brown, ambao tunawaita asilia brown au Rhode Island Red. Hawa ni kuku ambao wamejitenga. Huyu mtu mfugaji mmoja, ni picha iliyotumwa kwenye, ni video iliyotumwa WhatsApp kwenye group la Eknotz. Unaona kama tukitolea mfano itakuwa na urahisi zaidi kwenye watu kuelewa. Kwa hiyo kama mnavyoona ni rangi moja. Kuna nyingine inapauka, nyingine haijapauka sana, lakini hizi zote ndo ni aina moja inaitwa Rhode Island Red. Na wanapenda kujitenga. Kuku wa rangi zinazofanana wa asili wanapenda kujitenga. Hata majogoo yana prefer sana kupanda kuku wa rangi wanazofanana nazo wao kuliko kuku wa rangi nyingine ambazo hazifanani. Kwa hiyo iko katika mfumo huu hapo. Huu upande wa pili ni kuku huyu, ni kuku nayemuona na watoto, ni kuku wa asili. Lakini kuku wetu wa asili huyu ni kuku wa kienyeji. Kwa nini kuku wa kienyeji? Kwanza ana rangi tofauti tofauti kama mnavyoona kwenye mwili wake, ana rangi tofauti tofauti. Lakini cha pili ni kwa sababu hata vifaranga vyake pia ukiviangalia, au wengine brown, huyu mwingine ni mweusi, huyu mwingine naye ametoka kuwa na ule rangi tofauti tofauti.
Tofautisha kabisa na hawa kuku walioko upande wa kushoto wa kulia. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba huyu kuku katika mfumo wake wa uleaji, huu upande wa huyu mfugaji huku, huu upande wa huku analea kuku wa asili, huu upande wa huku analea kuku wa kienyeji. Sasa ili kuku wa kienyeji awe wa kienyeji ni huyu jogoo unayemuona hapo. Ili kuku hawa wafanyike kuwa wa kienyeji ni huyu jogoo unayemuona hapa, huyu mwekundu ampande huyu kuku mweupe. Tayari wameshachanganya koo. Huyu madoadoa ambaye ana mchanganyiko wa zaidi ya jamii mbili tatu kwenye mwili wake, anapopandwa na huyu jogoo wanatengeneza watoto ambao hawana rangi moja. Ndio maana ndo tofauti kubwa kati ya kuku wa kienyeji na kuku wa asili. Haya, huu mfano mwingine wa kuku wa kienyeji kama mnavyomuona huyu kuku jamani. Hii faranga cheupe huyu kuku mweusi amekitoa wapi? Eti wewe kuku mweusi. Kuku mweusi vifaranga vyeupe umeiba wapi? Na vifaranga vya brown. Unaona vifaranga vya brown hivyo, na vifaranga cheupe, kifaranga kingine cha kashingo kati Yesu kashingo. Kwa huu ndo kuku wa kienyeji. Na kwa miaka mingi sana tumekuwa tunawakataa kwa sababu hawatupi matokeo tunayoyahitaji kwa wakati. Na changamoto ni moja tu. Huyu kuku anapokuwa ana rangi tofauti tofauti, vifaranga vya rangi tofauti tofauti, na maana urutubishaji wake, hapa kuna jogoo jeupe lilimpanda likamrutubisha, kuna jogoo mweusi kama vifaranga unavyoona vyeusi, na kuna jogoo wa brown kwa kuku huyo huyo mmoja. Na saa nyingine inakuwa sio jogoo, saa nyingine inakuwa ni kwa sababu yeye tayari hapo unapomuona mweusi, sio kwamba yeye ni mweusi. Yaani kwa macho ya mwili na nyama unaona huyu kuku ni mweusi. Lakini ukimwangalia vizuri sana, tukimchukua kwa ajili ya kumwangalia kibiolojia, huyu kuku anawezekana akawa na zaidi ya vinasaba vya mchanganyiko. Yaani hii nyeusi unayoiona huku nje sio kwamba ndo nyeusi iliyoko ndani. Kwa maana nyingine ni kwamba huyu baba yake na mama yake sio weusi, hajatokana na baba na mama weusi. Akiwa ametokana na baba na mama weusi, kuna swali lishatokezaga kwamba mimi mbona jogoo wangu ni mweusi na mtetea wangu ni mweusi, lakini vifaranga vinavyotoka ni vya rangi nyingine. Swali jibu lake ni rahisi sana kwamba huyu mweusi mama mweusi hajatokana na baba na mama mweusi, na jogoo huyo unayemuona mweusi hajatokana na baba na mama mweusi. Kwa kwenye vinasaba vyao bado vimebeba rangi zile zilizotokana na wazazi wao. Kwa maana rahisi sana ni mtoto, ni unapomuona mtoto anazaliwa, baba ni mweupe, mama ni mweupe, wanatoa mtoto wa rangi ya maji ya kunde, au saa nyingine anatoa mtoto mweusi. Au tuseme baba ni mweupe, mama ni mweusi, wanatoa mtoto mweupe. Kwa mtoto atakuwa ameiga rangi ya mmojawapo, lakini haitomfanya yeye awe mweusi au haitomfanya yeye awe mweupe. Ndo njia rahisi sana ya kuchambua hiyo sehemu ya kwanza hapo. Kwa kama unavyomuona kuku wa kienyeji, changamoto yake hii ni kwamba ukuaji wao kwanza utakuwa mdogo kwa sababu tayari wameshachanganya koo. Lakini pili ni upande pia wa madawa. Cha tatu ni kwa sababu anatumia dawa wa asili, ni wa kienyeji anatumia dawa za kisasa, kwa hiyo itakuwa ni kwamba hana tofauti na kuku wa kisasa. Lakini kingine cha mwisho ambacho tunakiongelea na tunaendelea kukiongelea huko mbeleni ni jinsi sasa ya hawa wanavyokuwa, utagaji wao unakuwa ni chini ya mayai 100 kwa mwaka, ambao sio kibiashara. Kutoka kwenye Wikipedia walikuwa tunajaribu kuangalia pia hiyo hiyo maana ya kuku wa kienyeji. Wanasema ni kuku wanaotofautiana umbo, uzito wao, wana wastani wa uzito wa kilo 1 hadi kilo 2 wanapofika umri kamili.
Yaani ni kuku ambaye ana uzito wa kilo 1 mpaka kilo 2 anapofika umri kamili, wakati huku wa kienyeji wa asili wakiwa na miezi 3 ambao sio umri kamili tayari wanafikia hizo kilo ameshazifika na wanaweza wakawa wamezipita miezi 2.5 mpaka 3. Wakati huku huyu mwingine anatumia zaidi ya mwaka mmoja au miezi 9 kutengeneza hiyo kilo 1 au kilo 2. Kwa kama tulivyoona kwenye Wikipedia, wanachojaribu kutuambia ni kuwa kuku wa kienyeji ana wastani wa mayai 72 kwa mwaka, ambao hapa alikuwa analinganisha na kuku wa kigeni. Sasa sisi tutamlinganisha na kuku wa asili ambaye ana zaidi ya mayai 180 kwa mwaka. Lakini pia wamejaribu kusema sifa pia za faida katika ufugaji kwamba ni hodari wa kuchafusha chakula chao wenyewe. Hii ni sifa lakini sio sifa, kwa sababu kuku kumfanya ajitafutie chakula chake mwenyewe actually unawafanya wasiwe na uwezo wa kuwa na ukuaji mzuri. Tutaangalia jinsi ya kukuza kuku wa asili kiasili kwa kupunguza gharama za chakula, lakini sio kutokuwapa kuku, sio kuwaruhusu kutafuta watakachopatikana nacho kukipata hicho kipindi. Hii ndio kitu kinachofanya hata mtu atakayefuga kuku asili asipofuata ratiba nzuri asipate yale matokeo anayohitaji. Pili, wana uwezo wa kulalia mayai na kuangua vifaranga. Hii pia sifa iko pia kwa kuku wa asili, wanakuwa tu kama wa kienyeji wanaolalia mayai na kutaga vizuri. Pia kuku wa kienyeji wanahimili sana magonjwa mengi hasa katika hizi nchi za joto. Hii pia uwezo wao wa kuhimili magonjwa ni mzuri, na sasa ili kuweza kuwaboresha hawahitaji dawa za kisasa kuwafanya waweze kupambana na magonjwa. Wanahitaji kinga za asili ambazo ndio hizo zinazosambazwa na Eknotz kwa lengo moja la kuendelea kuimarisha uwezo wao wa kinga ya asili ya kupambana na kideri, kwa kinga ya kideri, ya kupambana na ndui, kwa kinga ya ndui, ya kupambana na yale magonjwa yote ambayo ni nyemelezi katika hiyo mifumo yao. Haya, kwa hiyo ndo vitu ambavyo walikuwa waliviona hapo. Lakini labda nikupe historia kidogo ya hawa kuku.